Taasisi binafsi nchini zimetakiwa kufuata utaratibu mpya wa kuendeleza tahadhari ya kujikinga na maradhi ya COVID-19. Akizungumza na waandishi habari huko katika ofisi ya ANGOZA, afisa miradi wa jumuiya hiyo Bwana Hassan Saidi Salum amesema licha ya taasisi kujitokeza kuunga nguvu juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya korona, ni lazima taasisi ziangalie mwelekeo wa maradhi kwa sasa na kuyaondoa kwa haraka. Amesema awali ujio wa maradhi ya korona ulilazimu kuweka tahadhari ya kuondoa mikusanyiko kwa kukaa mita 1 baina ya mtu na mtu pamoja na kunawa mikono kwa sabuni kila baada ya muda, kinyume na sasa ambapo mfumo wa tahadhari unaotakiwa kufuatwa ni ule unaolazimu kutoa elimu katika maeneo ya mikusanyiko bila kusitisha shughuli za kazi.
Kwamba katika kuchukua tahadhari tunakwenda kulingana na ile hali ilivyo. Kwanza tushukuru hili gonjwa limepungua kwa kiasi kikubwa hapa kwetu, na tuchukue tahadhari kama maelekezo yanavyosema, lakini sisi kama wanaasasi za kiraia tumekuja na mbinu zingine mbadala au nyenzo za kusaidia nguvu za serikali kufanya tahadhari katika maeneo ya umma ambayo yote haya yanataka tahadhari mpya. Tahadhari zetu sasa zielekeze na yale maeneo ambayo sasa hivi ambayo kipindi cha nyuma yalikuwa yamezuiwa kama skuli.
Akizungumzia mchango wa asasi za kiraia zilizopo Zanzibar katika mapambano dhidi ya maambukizi ya korona, mratibu mkuu wa Umoja wa Madereva na Utingo Zanzibar UMAZA Bwana Maulidi Mgeni Khamis amesema taasisi ya ANGOZA chini ya ufadhili wa shirika la Internews walisambaza stika na vipeperushi katika sehemu za mikusanyiko kwa lengo kuwapatia taaluma wananchi walio katika maeneo hayo.
Sisi kama tukiwa taasisi ya madereva na utingo Zanzibar, kwa kifupi UMUZA, tulipata muunganiko baina na taasisi ya ANGOZA jinsi ya vipi tuweze kutoa taaluma hii katika jamii. Tunashukuru wenzetu wa upande wa ANGOZA kwa kushirikiana na tarajia na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar walitoa stika. Baada ya kutoa stika hizo, sisi tulishirikishwa kuzibandika katika magari yetu, na tunashukuru tulibandika ili kutoa ujumbe katika jamii.
Akifafanua zaidi, amesema kazi hiyo ilifanyika kwa mafanikio makubwa ambapo matokeo yake yameonekana kwa kutokuwepo wagonjwa walioripotiwa kupata maradhi wakiwa katika harakati za usafiri.
Na ndio maana sisi tulisema kuwa ni watu muhimu zaidi wa kupewa taaluma au kukingwa ni madereva na utingo. Kwa nini? Kwa sababu madereva na utingo wao ni watu ambao wanachukua watu wengi kuliko taasisi nyingine yoyote, kwa sababu ni dereva mmoja anapakia watu 30 kwa muda mmoja. Kwa hiyo ina maana akiambukizwa dereva utingo, tunasema maradhi yale yanaweza kutapakaa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tulishukuru kwa wameitikia wito madereva wetu na utingo wetu kuweza kujihifadhi wao ili kuweza kuwahifadhi wengine kuambukizwa na maradhi haya.
Baadhi ya wananchi na wafanya biashara kutoka soko la Mombasa wamesema elimu iliyokuwa ikitolewa na asasi za kiraia katika kipindi cha korona imewafanya waendelee kuwa salama dhidi ya uwezekano wa maradhi hayo kati ya wafanyabiashara na wateja.
Tungechukulia masala na sie ingekuwa na sie tungesababishia matatizo mengi sana. Zile tahadhari sisi tumezichukulia kama kawaida, kwa hiyo tukawa tunafuatilia jinsi maagizo ambayo yaliyoko kawaida.
Sema kweli ni tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana. Awali tulikuwa tunachukulia tu ni jambo la kawaida, lakini baadaye tukajikuta tumelitilia maanani lile swala na tukaa, yani tunapoingia ndani ya soko ni lazima tunawe na tunapotoka ni lazima tunawe, na hususani mtu akiingia kama hajanawa tulikuwa tunamrejesha. Kwa hiyo hata tukipita mitaani katika maduka ilikuwa ni hakuhudumii kama hujanawa.
Maradhi ya korona hapa Zanzibar yameanza mwezi wa tatu mwaka 2020 ambapo hadi kufikia sasa Zanzibar imekuwa ni moja kati ya nchi zilizofanikiwa kupunguza kasi ya kuenea kwa maambukizi ya COVID-19.